Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na iwapo unafuatilia mahubiri ukiwa nchini Kenya, Happy Madaraka Day, ikiwa ni siku ya kwanza au tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 19, sura ya 19, Kutoka sura ya 19, na nitasoma ule mstari wa 10 na 11, na Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Baba, zungumza nasi siku ya leo kupitia hili neno lako, Mfalme mkuu na mtakatifu, na hata tunapokuwa tunaanza huu mwezi mpya, tumia hili neno Baba kutupa mwelekeo, tumia hili neno Baba kutukemea na kuturekebisha, tumia hili neno Baba kutuhimiza, tumia hili neno Mfalme mkuu na mtakatifu kujitambulisha kwetu Baba, tukapate maarifa kukuhusu wewe Mungu wetu, na ili tusije tukaruhusu chochote kile Baba kikaweze na kuondoa hayo maarifa tunayoyapokea. Pokea sifa zote Baba na utukufu wote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2026, na hili neno nimelipa kichwa utakatifu, njia ya kumwona Mungu na kupata udhihirisho wake. Utakatifu, njia ya kumwona Mungu na kupata udhihirisho wake. Na hivyo mwezi wa 6 Mungu anazungumza nasi tunapoanza huu mwezi. Mahala tunasoma tumeona i wazi kabisa kwamba ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu, ili Mungu aonekane katika maisha yetu, basi Mungu anahitaji vyombo vilivyotakasika. Anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, enda waambie wajitakase, enda ukawatakase, wafue nguo zao, wahakikishe mazingira yao ni masafi, na Mungu atakuja na atawatembelea wakishafanya vile. Vivyo hivyo na sisi siku ya leo Mungu anazungumza na sisi. Wakati Biblia ni katika Agano Jipya, Mungu anaishi ndani yetu. Miili yetu ndiyo hekalu la Mungu, miili yetu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu. Na hivyo Mungu anatuita na ili tukajitakase, maana ili jambo moja rahisi, anasema mtakapojitakasa nitajidhihirisha kwenu, mtakapojitakasa mtaniona. Na hivyo Musa alipewa hiyo kazi ya kuhakikisha wana wa Israeli wamejitakasa kabla ya Mungu kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo Mungu atatumia mtu yeyote yule, lazima yule mtu awe amejitakasa, lazima yule mtu awe mtakatifu, maana Biblia inasema kwamba Mungu anasema mimi ni mtakatifu, na hivyo iweni watakatifu kama mimi. Na hilo analirudia hapo kwa wana wa Israeli. Ndio maana nawapea wakati wajitakase, waoshe manguo zao, wahakikishe yale mazingira ni masafi. Sawia na sisi, mwezi wa 6 tunataka kumuona Mungu, tunataka Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Labda atajidhihirisha kwa kutuponya, labda atajidhihirisha kwa kufundisha mikono yetu kutengeza faida, labda atajidhihirisha kwa kuponya watu, labda atajidhihirisha kwa kuinua watu na nguvu zake kuonekana. Lakini jambo la kwanza ni letu sisi tukajitakase. Mwezi wa 6 Mungu anatuita tukajisafishe, tukaachane na dhambi, tukaachane na uovu, na tutakapoachana na dhambi na tujitakase, tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, Mungu atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajidhihirisha zaidi kwa sababu Roho Mtakatifu anapopata mahala pa kuishi na unapomtambua, jambo la kwanza yeye hufanya Anakutengeza unafanana na Mungu, anakupa tabia za Mungu na ambao tunaziita the fruit of the Spirit au tunda la Roho Mtakatifu. Na kisha baada ya tunda kutengeza vizuri, pia anakupa kitu kinaitwa the gifts, ama anakupa zile karama, na hizi karama ndizo zinadhihirisha nguvu za Mungu katika maisha yetu. Pia tunda linadhihirisha Mungu katika maisha yako, maana tunda linakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kuna jambo moja unafaa kushika hapa. Ikiwa Mungu atatumia ama atakutumia, ni lazima tujitenge na kujitakasa kwa ajili yake. Mwezi wa sita, shika hili pili, utumishi wenye matunda. Unataka ndio umeokoka, unataka watu waone matunda ya wokovu, waseme hakika ninataka uokovu. Utumishi wenye matunda na utakatifu haviwezi kutenganishwa, maana Mungu anataka utakatifu, na pasipo na utakatifu hauwezi ukamwona Mungu. Na tunamwona Mungu wakati anapotutendea katika maisha yetu. Tunamwona Mungu wakati na ambapo hata hali zikiwa ngumu tunakuwa watu wa amani. Tunamwona Mungu wakati biashara imeshindikana, anafundisha mikono yako kutengeza faida, anakupa nguvu ya kutengeza mali. Umezaliwa kwa familia na ambayo haikuwa na chochote, lakini kwa sababu umejitakasa, Mungu anajidhihirisha kwa kukutajirisha. Nguvu za Mungu zinaonekana. Umezaliwa katika mazingira na ambayo amejaa uchawi, ushirikina, maana umejitakasa. Mungu anakutumia wewe, Mungu anajidhihirisha na anasaidia wengi katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utakatifu. Na katika Waibrania 12 mstari wa 4 wa 14, Biblia inasema vizuri zaidi. Waibrania 12 mstari wa 14, Biblia iko wazi kabisa, inasema hivi, Waibrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Kwanza, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hiyo ni njia mojawapo ya kudumisha utakatifu, maana huwezi kama una upendo hakuna utakatifu ndani yako. Na pili, anaongeza, anasisitiza hilo, na huo utakatifu ambao mnautafuta, huo utakatifu, Biblia inasema ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao huo utakatifu. Mwezi wa sita Mungu anatuita tukawe watakatifu. Biblia inasema Mungu anaishi mahala palipoinuliwa juu mbinguni, na pia anaishi ndani ya moyo wa mtu aliyetubu, moyo mnyenyekevu. Huu ni moyo ulio mtakatifu, anaishi hapo. Na hivyo hatuwezi kuona matendo makuu ya Mungu ikiwa tunaishi maisha ya dhambi na uzembe wa kiroho. Hii siku ya kwanza ya mwezi wa Juni, Mungu anataka kutufungua macho. Mungu anataka tuelewe, anathamini utakatifu zaidi, anataka ajidhihirishe katika maisha yetu, katika maisha ya familia zetu. Mungu anataka ajitukuze, lakini tuko na wajibu mmoja, tujitakase, tuwe watakatifu huu mwezi wa sita, na hakuna chochote kile kitasimama dhidi yako, kwa maana Biblia inasema ikiwa Mungu ako upande wako, nani anaweza akawa kinyume na wewe? Iwapo Mungu umewacha ukawa mtakatifu, iwapo umejitakasa na Mungu amepata mahali ndani yako na unamtambua, ni nani anaweza akawa kinyume na wewe? Umeng'ang'ana vya kutosha, si ujaribu hili, si ujaribu utakatifu, tuone kana kwamba Mungu atajidhihirisha. Akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, watakase, waoshe manguo yao, mazingira yao masafi, na ili niwatembelee. Mungu anataka kutembelee, Mungu anataka kuponya hayo magonjwa, Mungu anataka kufungulia hiyo kazi, Mungu anataka kupe huyo mke, Mungu anataka kupe huyo mtoto, Mungu anataka kutendee, adhihirike katika maisha yako, lakini anahitaji ujitakase, uwe msafi, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiinua kiwango cha utakatifu kwa kiasi kikubwa, kwa hofu ya Mungu maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiinua kiwango cha utakatifu katika maisha yetu, tutaanza tena kuona ishara na maajabu vikidhihirika ndani ya kanisa. Na kanisa si lile jengo, la hasha. Kanisa ni sisi.
Naelewa hatuishi kanisani hatuishi katika lile jengo. Tunaishi, tunafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Tuko katika kampuni mbalimbali, tuko katika sekta mbalimbali. Sisi tunaoitanishwa na Mungu. Kwa hivyo kumaanisha tukidumisha, tukiinua kiwango cha utakatifu katika maisha yetu, tutaanza tena kuona ishara na maajabu vikidhihirika ndani ya kanisa. Popote pale ulipo, Mungu ataanza kuonekana. Watu watakuwa wanaponywa katika biashara, watu watakuwa wanaponywa katika taaluma mbalimbali, kampuni zitasimama, uchumi utasimama, maana watu wa Mungu wamedumisha utakatifu. Ishara na maajabu yameanza kuonekana na Mungu atajitukuza. Mwezi wa sita, si kusudi kudumisha utakatifu, si udumishe, si utakasike. Na hii ndio siri. Tunatakasika kupitia damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo kwa kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Na wale tumeokoka tunatakasika kupitia tu huyo Yesu, maana yeye ndiye neno. Ili neno ndilo kweli, ili neno ndilo linalotusafisha, linalotutakasa. Biblia inasema Yesu akasema Mungu watakase kwa lile neno, ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ndilo litakalotakasa. Lisome neno la Mungu tena jinsi linavyokuelezea. Mwezi wa sita, kusudi kufanya mapenzi ya Mungu kupitia neno lake kwa kulitii. Hivyo ndivyo unatakasika, na ukiwa mtakatifu Mungu atajidhihirisha kupitia maisha yako. Hata Biblia inasema iwapo mnataka na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi yanakuliwa na walio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mema ya nchi yanakuliwa na walio watakatifu, kwa sababu unapotii neno linakusafisha. Unapolitii ni kusafishwa, unasafishwa, unatakaswa, unatakaswa. Utakatifu unaanza kuwa sehemu yako, na utakatifu ukiwa sehemu yako, Mungu hawezi akapuuza hilo. Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kumekuwa na kupungua kwa kiasi kikubwa cha hofu ya Mungu. Watu wameacha kumcha Mungu. Utauwa umepotea. Hakuna utofauti kati ya walio kanisani na wale wa mataifa. Hakuna utofauti. Mungu amekuja kutukumbusha tunapoanza huu mwezi turejee katika utakatifu, tutende lile ambalo lafaa kutendwa, tuishi maisha yanayofaa na Mungu atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu arejeshe tena hofu ya Mungu, utakatifu na maisha matakatifu katika kanisa lake. Huu mwezi wa sita tunapoanza na kuendelea, si Mungu atusaidie tudumishe utakatifu. Labda uko pale unasema, Benson, hata wache utakatifu, mimi sijatakasika, mimi sijampokea Kristo. Ningependa kumpokea, ningependa kuanza huu mwezi wa sita kwa kumpokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Mfalme mkuu na mtakatifu, ni asante kwa kutukumbusha mwezi wa sita na kuendelea na huu mwaka na kuendelea na maisha yetu. Iwapo tunataka nguvu zako zikadhihirike na ukajidhihirishe katika maisha yetu, lazima tujitakase, lazima tudumishe utakatifu. Mungu wetu, ni asante kwa kunena nasi. Kuna hawa Baba wamekupokea siku ya leo, wamempokea mwanao Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwao. Baba kawadumishe, Baba kawashikilie katika wokovu, na zaidi Baba, wacha neno lako ule ukweli ukawatakase, ule ukweli ukawaweke huru na wakaishi maisha ya utakatifu, na ili ukajidhihirishe katika maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu. Tunapoanza mwezi wa sita, tunaukabidhi mikononi mwako, katuongoze Baba, kanyoshe mapito yetu, maana tutakutumainia, hatutategemea akili zetu. Mwezi wa sita Baba, tunatangaza hakuna Silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila ulimi uliosimama kutuhukumu, utakaosimama kutuhukumu, tunauhesabu kuwa ni makosa. Tunauhesabu kuwa ni makosa kwa kutangaza sisi tumebarikiwa. Hatutakufa, tutaishi, tushuhudie makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Watoto wetu hawatakufa, wataishi kushuhudia mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tunatangaza kwamba tutatengeza faida, tunatangaza kwamba tutafanikiwa, tunatangaza kwamba hatutapatwa na magonjwa, tunatangaza kwamba hatutakuwa tasa katika maisha yetu, tunatangaza ya kwamba hatutakaa mahali pamoja, tunatangaza ya kwamba hatuta backslide, tunatangaza ya kwamba hizi ndoa zitasimama, hizi ndoa zitasimama katika jina la Yesu Kristo. Maana tunakatana na kila kucondemnation, kila hukumu iliyoinuliwa dhidi yetu, wakasema hii ndoa itadumu. Ninatangaza itadumu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza huyu mtumishi ataendelea kusimama katika huduma na hata backslide katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza huyu mke atazidi na kumtii mumewe na hii ndoa itasimama kwa utukufu wa jina lako. Natangaza hakuna ubaya wote na ambao ulikusudiwa huu mwezi katika watu wako utakaowapata. Waponye Baba, waweke huru Mfalme, kwa utukufu wa jina lako Baba. Huu mwezi wacha wakawe wakuu katika hii nchi. Huu mwezi wacha wakawe vichwa na wala si mkia. Huu mwezi wacha wakabarikiwa waingiapo na watokapo, mashambani na mjini. Mungu wetu, wacha ikawe sehemu ya maisha yao. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo. Tuanze mwezi kwa kumtolea Mungu. Unamtolea Mungu sadaka zako, fungu lako la kumi, support yako kwenye haya madhabahu, na ni kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Mtolee Mungu na Mungu akubariki. Pia kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na ambao ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Subscribe, finya notification bell, like, wacha comment yako hapo, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Tupatane hiyo kesho Jumanne, tuendelee na kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.